Jina naitwa Ernestina Esa Ongachenga. Ni jambo la kushukuru kuhusu chai. Kuhusu chai kweli huko nyuma tulikuwa tunapata hela kwa muda wa mwafaka. Ilipo yani biashara ya chai ilipoyumba, maisha yakawa magumu. Yani nashukuru sana ndugu mheshimiwa kwa kutupa kutuelewesha kwa hela zitakuwa zinatoka mapema. Yani nashukuru kwa sababu huko nyuma tulipokuwa tunapata malipo ya chai mapema, mimi kwa siku nilikuwa nakunywa soda moja na maisha yangu hayakuwa hivi. Saa hizi nimevaa ndala moja aina nyingine na kanapi nyingine, ndala aina nyingine kwa ajili ya hela ya chai ipo huko. Kweli mimi nashukuru kama tafanyika hivyo, yani nitajiona kama nipo Ulaya. Kwa kweli Mungu akubariki jinsi ulivyotuambia, tunategemea kabisa kwa maisha yatakuwa mazuri. Yani nilikuwa sivai hivi, lakini saa hizi ndio niko hali kama hii. Mungu akubariki.
Mbunge, tena hujazaliwa wewe, mimi nilikuwa nimezaliwa.
Inauma sana
Mheshimiwa mbunge, naomba kweli mimi na maswali sijui si nifanyeje. Kang'asi kukuona wewe. Kwanza na kushukuru mbunge kwa kuleta shule. Ulipokuja hapa kiwanjani siku ile ulisema shule nzuri na watoto wanasoma. Kitu kimoja mbunge, chai. Mimi nilikuwa nasomesha chai kwa watoto wa shule hao wote. Mimi nimesoma mpaka university. University watoto wa shule wamesoma. University wa shule wa kwangu wamesoma. Hao hao nimewasomesha mimi kuhusu chai. Huyu mbunge Mgunda, nimesoma sina mzee Marko kuchuma chai pale chini pale. Ndugu mbunge, Ikang'asi mara popote ombi letu ni chai. Watu mama wengine wameanza kutengana hata ndoa kwa sababu ya chai. Na kweli kabisa bunge na kusema kwamba uendako mwenzangu na kuomba zungumza mambo ya chai, Ikang'asi hakuna chai. Wengine walikuwa wanalima mahindi, wananunua mahindi, wanalima chakula kile, mahindi chakula Ikang'asi haipatikani na magunia 10. Wanategemea chai vidogo vidogo, hata mimi nitakia chai kula kidogo vidogo. Ndugu mbunge, mimi kwa heshima yako naambia chai sisi Ikang'asi iwe ya muhimu. Nashukuru.
tia hasa zao la chai ambalo lilikuwa linatusaidia toka miaka mingi ambayo imepita. Miaka mingi imepita. Kwa kweli tuna matatizo makubwa zao la chai. Tunaomba Mheshimiwa mbunge utusaidie. Tunaomba Mheshimiwa mbunge utusaidie. Tunaomba mbunge utusaidie, utusaidie, utusaidie. Hasa zao la chai, yani tupo nyuma na tutakuwa maskini. Tunaomba sana.
Ndugu zangu, kama kuna jambo nimepigania kwa nguvu kubwa kwenye awamu hii ya kwanza ni zao la chai Lupembe. Mpaka nimekuwa napigiwa simu kwenye mikoa mingine ambako nalima chai, kwa sababu Mheshimiwa mbunge, tunaomba wape semi na wabunge wa kwetu, mbona ya kwetu hawasemi kuhusu chai? Kwa mimi nilikuwa kama ni msumbufu kuhusu chai, lakini serikali imeelewa sana jambo hili. Na katika mkoa wa Njombe, nafikiri Lupembe, pamoja kwamba tuna madai kwa wawekezaji, ndio eneo ambalo tumelipwa sana kuliko maeneo mengine. Mfiriga hoi! Na kwa mara ya mwisho mwezi wa 6, baada ya kuona baadhi ya ahadi hazitekelezeki, niliomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya Bunge la Jamhuri itoe commitment ya mwisho, itoe ahadi ya mwisho na matumaini ya mwisho kwa wananchi wa Lupembe kuhusu kulipwa madai yao ya chai. Na serikali ikatoa kauli bungeni, ikaagiza kuwaita wawekezaji wote wa chai Dodoma tarehe 24 mwezi wa 6, 28 mwezi wa 6, ambapo na mheshimiwa diwani alikuweko Dodoma na madiwani wote wa halmashauri hii walikuwa Dodoma siku hiyo. Wawekezaji wote waliitwa bungeni wajieleze watamaliza lini madeni ya wakulima. Wakaandika maandishi ya mkataba na serikali kwamba wapewe siku 60 za mwisho. Serikali ikawapa mwisho tarehe 31 mwezi wa 8. Na wakaambiwa ifikapo mwezi wa 9 asiwepo mwekezaji anayedaiwa na wakulima wa chai Lupembe. Ndugu zangu wananchi, kwa sababu hiyo ni commitment yao mbele ya serikali, na mimi nakala ninayo, na leo ni mwezi wa 7, mwezi wa 8 tarehe 1.
Tarehe 31 ya kwanza ilikuwa jana, si ndio? Zimebaki siku 30. Ninachoweza kusema, naendelea kusukuma jambo hili ili wananchi mlipe fedha zenu zote kama ambavyo serikali imeahidi na wawekezaji hawa wameahidi. Na Mwenyezi Mungu akijalia, mimi naamini watawalipeni pesa zenu. Sawa sawa jamani. Kwa sababu ambacho kimefanyika ni nini? Wameenda kulipa miezi ya mbele ambayo madai sio makubwa, si ndio? Wakaruka miezi ambayo ya madai makubwa. Niliambia serikali na wakaahidi kwamba watalipa. Kama serikali imeita wawekezaji wakaandika barua mbele ya serikali na kusaini, nadhani mbunge hawezi kufanya zaidi ya hapo, si ndio jamani? Mfiriga hoi. Naweza kufanya zaidi ya hapo jamani? Au mpaka nipigane ngumi? Mfiriga hoi. Mfiriga hoi. Sasa hivi wanasema mbunge msumbufu sana wewe. Kwa nini unasema sana habari ya chai? Nimesema ndio wajibu niliopewa kwa ajili ya wananchi wa Lupembe. Sawa sawa jamani.